Wakati pamoja na Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako ambapo umeendelea kututegea sikio na kutuangalia moja kwa moja kwa baraka za Bwana, na nina imani ya kwamba Mungu anakubariki. Wakati pamoja na Mungu. Leo tunazungumzia sanaa ya kusubiri na uvumilivu. Kusubiri ni jambo adimu sana katika maisha, hasa katika ulimwengu ambao unakwenda kwa haraka. Tuko kwenye ulimwengu ambao unakwenda kwa haraka sana, ulimwengu wa haraka. Ninapenda kutumia hili neno la vijana, ulimwengu wa chap kwa haraka. Tuko katika ulimwengu wa fast food, fast internet, fast transport. Tunazungumza habari ya usafiri wa haraka, treni ya mwendo kasi, mabasi ya mwendo kasi, internet ya 5G, hata hivi karibuni huenda itakuja 6G. Uko ulimwengu unakwenda haraka, fast food, chips, mayai, vitu vya haraka haraka. Zamani watu walipanga mistari, long queues, kusubiri huduma. Siku hizi huduma ziko viganjani. Uwezo wetu wa kuvumilia na kusubiri umepungua, lakini Mungu anahitaji tusubiri. Yako mambo mengi katika maisha yanahitaji subra, yanahitaji kusubiri, yanahitaji uvumilivu, yanahitaji kuwa watu wa uvumilivu. Mungu na akakupe subira. Mungu na akakupe subira. Mungu akakupe subira. Sasa tunaposubiri, kumbuka yafuatayo tunaposubiri. Kwanza, tambua unasubiri nini. You need to understand the nature of waiting. Kumsubiri. Daudi akaandika katika kitabu cha Zaburi ya 27 na mstari wa 14, akaandika, msubiri Bwana, mngoje Bwana, uwe imara, piga moyo konde, msubiri Bwana. Naam, msubiri Bwana. Wait for the Lord. Be strong and take heart. Wait for the Lord. Anasema mngoje Bwana, uwe imara, mngoje Bwana, piga moyo konde, mngoje Bwana. Mngoje Bwana. Kungoja kunahitaji stamina. Jifunze kungoja. Kungoja, jambo la pili, kungoja ni kukubali mchakato. Is to trust the process. Kungoja ni kukubali mchakato. Ni kuamini mchakato. Unapokwenda ATM na unaweka kadi na unabonyeza namba ya siri, alafu unatoa fedha na mashine inanguruma na neno linaandikwa pale, muamala wako unashughulikiwa, tafadhali uwe mvumilivu. Your transaction is being processed. Tafadhali uwe mvumilivu. Hauondoki kwenye ATM machine, hauondoki kwenye kile kibanda, hautoki pale kwa sababu unasubiri fedha. Amini katika mchakato. Tunaposubiri unaamini katika mchakato. Ngoja nikwambie kitu. Yawezekana umesubiri mtoto kwa muda mrefu. Trust the process. Yawezekana umesubiri kazi kwa muda mrefu. Trust the process. Yawezekana umesubiri mchumba kwa muda mrefu. Amini katika mchakato. Yawezekana umesubiri cheo kwa muda mrefu. Amini katika mchakato. Yawezekana umesubiri jambo kwa muda mrefu. Trust the process. Mungu anafanya kazi katika michakato yake. Haina maana hakuna wakati alipofanya kazi ghafla au alipotenda kwa ghafla. La hasha. Ziko nyakati alitenda papo kwa papo, lakini mara kadhaa alifanya katika mchakato ili kuijenga imani yetu. Mchakato unajenga imani yako. Trust the process. Na unaposubiri, sikiliza, Unaamini katika muda wa Mungu. Katika kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes chapter 3 verse 1, Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, anasema kuna muda katika kila jambo. There is time for everything and a season for every activity under the heavens. Amini, trust God's timing. Mungu ana muda wake, ana time yake. Kuna time ya Mungu. Amini katika mchakato. Unaposubiri, amini katika mchakato. Lakini sikiliza, wakati unasubiri, omba. Unaposubiri, omba. Uwe mtu wa maombi. Unaposubiri, omba. Wafilipi 4 fungu la 6 hadi la 7. Anasema, don't be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. Uwe mtu wa maombi. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, isipokuwa katika kila jambo, katika maombi na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Unaposubiri, uwe mtu wa maombi. Unaposubiri mtoto, endelea kuomba. Unaposubiri kazi, endelea kuomba. Unaposubiri cheo, uwe mtu wa maombi. Unaposubiri jambo lolote, rafiki, uwe mtu wa sala. Usiache kuomba unaposubiri. Uwe mtu wa sala, uwe mtu wa shukurani, uwe mtu wa shukurani. Lakini unaposubiri, endelea kuchakarika. Engage in productive activities as you are waiting. Alafu sasa sikiliza rafiki, unaposubiri endelea kupambana. Sikiliza, Ibrahimu alisubiri mtoto kwa muda mrefu sana, miaka 15 toka ahadi ilipotolewa ya mtoto. Ibrahimu alisubiri for 15 good years. Sikiliza, na aliendelea kuamini, aliendelea na maisha. Unaposubiri, endelea na maisha. Usikose kuangalia picha kubwa unaposubiri. Trust the bigger picture. Trust the big picture. Sikiliza rafiki, jambo moja kubwa tunalosubiri ni kuja kwa Yesu mara ya pili. The coming of the Lord is the bigger picture that we are waiting to its fulfillment in reality. Don't miss the big picture. Picha kubwa iliyoko mbele yetu ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Wakati kipotovu kitanyoshwa, fumbo litafumbuka, kifo hakuna pale. The big picture. Tunaposubiri haya mambo madogo madogo, yatuambie iko picha kubwa tunayosubiri, na picha kubwa hii ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Musa aliiona picha kubwa, Yusufu aliiona picha kubwa, Daudi aliiona picha kubwa, mitume waliiona picha kubwa, rafiki manabii wa zamani waliona picha kubwa. Kuja kwa Yesu ni uhalisia wa picha kubwa. Usikose picha kubwa, subiria uhalisia wa picha kubwa. Mungu na akupe karama ya kusubiri. Baba yetu na Mungu wetu, katika ulimwengu uliojawa na haraka, katika ulimwengu wa vitu vinavyokwenda kwa haraka, Bwana umetufundisha kusubiri. Tufundishe kusubiri. Tupe nidhamu ya kusubiri. Tupe nidhamu ya kusubiri kupona, nidhamu ya kusubiri kazi, nidhamu ya kusubiri cheo, kusubiri mtoto, kusubiri mchumba, kusubiri mume, kusubiri mke. Bwana, tupe nidhamu ya kusubiri. Zaidi sana, tupe nidhamu ya kusubiri utakaporejea, katika jina lake Yesu, amen.